ANIKA Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.
If there is any question, we may handle.
Could we get a just brief in Swahili?
Yes, in Swahili. Tajaribu. Tajaribu. Sisi kama viongozi wa kanisa tumekusanyika hapa leo ili tukaweze kuzungumzia machache ama kidogo kuhusu mkutano ambao unakusudiwa kuwepo hapa Nairobi kuanzia siku ya Jumatatu ambao ni wa International Conference on Population and Development au unaitwa ICPD plus 25. Huu mkutano unakuja kama umejificha katika mambo ya afya katika jamii na mambo ya wingi wa watu ama population information hii kwa sababu ya development. Lakini tunajua ya kwamba kulingana na ajenda ambazo ziko pale zimewekwa mle ndani, kuna ajenda ambazo zinakusudiwa kuzungumzwa ambazo hatukubaliani nazo kama kanisa na kama nchi, kwa sababu kuna yale ambayo tumeweka katika katiba yetu. Kuna ajenda ambazo zinaingilia imani yetu na utamaduni wetu. Hii inahusu kuhusu abortion on demand, na kuna hii ambayo inaitwa comprehensive sexuality education. Kuna ingine sexual and reproductive health rights ambazo ziko katika hiyo agenda. Na hizi ni mbinu za kueneza mambo haya, sio hapa tu kwetu Kenya, lakini katika bara lote la Afrika, kwa sababu kuna wale ambao wanaona kama kwamba Mwafrika hapaswi kuwa hai, na kama yuko hai anapaswa kuwa ni mtumwa, lakini tulitoka kwa utumwa na hatutarudi katika utumwa tena. Kwa hiyo ndio sababu tunasimama hayo mawazo ya kwamba taifa huwa maskini kwa sababu ya wingi wa watu. Hayo ni mawazo ambayo hayana msimamo wowote, na tunakataana na hayo mawazo. Hiyo ndio sababu tumechunguza tukaona ya kwamba ukiangalia Uingereza, United Kingdom, wana population ya watu 66.4 million. Ukiangalia surface area yao, nchi yao iko 243,000 square kilometers. Ukilinganisha hiyo na Kenya, utaona population yetu ya Kenya ni 47, kulingana na census ya juzi, 47 million. Wao wako 66.4. Surface area ya Kenya ni karibu, ni actually zaidi ya mara mbili, karibu mara mbili, kwa sababu yetu ni 581,000 square kilometers. Sasa watakujaje watuambia ya kwamba wingi wa watu unalete umaskini katika nchi, na hao ndio wanatoa hizo pesa? Ukiangalia katika bara la Afrika, bara la Afrika liko na wingi wa watu, population ya 1.4 billion. Na surface area ya bara la Afrika inaweza kuingia, unaweza kuweka ndani ya Afrika, unaweza kuweka Russia, India, Japan, China, zote ziingie pale. Lakini najua wanapochora map wanaifanya Afrika inakuwa ndogo, ndio ionekane ni ndogo. Lakini Afrika itatoshea hizo zote mpaka USA na Eastern Europe zote zitaingia ndani ya Afrika. Angalia nchi kama Denmark ambayo ndio imetoa senti nyingi zaidi katika haya mambo. Population ya Denmark ni 55.8 million. 5.8 million. Surface area ya Denmark inaweza kuingia Kenya mara 13. Surface area yake is only 42,000 square kilometers. Sasa wanapokuja kutuambia ya kwamba sisi tumekuwa wengi sana, ya kwamba tunahitaji kufanya hiyo mipango ambayo wanatuambia ya uzazi, hiyo ndio sababu wanaleta abortion, wanaleta mambo kama homosexuality, hizo mbinu zote. Hawajali maendeleo ya Afrika. Hawajali maendeleo ya Waafrika. Wanatafuta jinsi ambavyo wanaweza kumnyamazisha Mwafrika. Ukishaota ndevu, wewe si mtoto tena. Lazima tukaweze kusimama na kusema ya kwamba Afrika si mtoto tena. Hao ndio wameleta huo umaskini Afrika. Dhahabu zetu ndio walichukua.
Mali yetu ndio walichukua, mambo yote hao ndio wanachukua, kisha wanatoka kwao waje hapa Nairobi kuja kutuambia ya kwamba tuko wengi sana. Sisi kama kanisa tunasema huo mkutano usiwepo, na tunasema ya kwamba wachanganyikiwe, wanaopanga wachanganyikiwe, tikiti zao za ndege zichanganyikiwe, mikutano yao ichanganyikiwe, mipango yao ichanganyikiwe. Mtu anapeleka kadi hii anakuta ni ile ingine, mpaka washindwe kufika hapa, kwa sababu Nairobi ni kwetu, sio kwao. Kwa hivyo tunawaambia hatuwataki, na kama unafikiri fedha zao ndizo zitatusaidia, tunasema wakae nazo, wacha sisi tubaki na ndizi zetu, tubaki na kahawa yetu, tubaki na majani yetu, tubaki na mahindi yetu, na tubaki na utamaduni wetu. Hatutakubali kuuzwa pesa tena. Sasa tunapozungumza kuhusu uhai, uhai ni muhimu kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye ametuumba, Mungu ndiye ambaye anatupa uhai, na wakati wa mtu ukifika, Mungu ndiye anaouchukua. Sasa mtu yeyote ambaye anasema ya kwamba maisha ya mama mtoto ni ya muhimu kuliko mtoto wake, anasema maisha ya mama mtoto ni ya muhimu kuliko mtoto wake, huyo mtu anafanya mama na mtoto kuwa kama wanyama, na hiyo hatutakubali. Maisha ya mama ni ya muhimu, maisha ya mtoto aliye ndani ya tumbo ni ya muhimu. Kwa hivyo wote wawili walindwe na watunzwe. Sasa kufanya ati mama kushika mimba inakuwa ni jambo la kuleta hasara katika utamaduni wetu. Hiyo hailingani na imani yetu, hailingani na utamaduni wetu, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba kadri ulivyo na watoto ndivyo ambavyo umebarikiwa kabisa, kwa sababu tunajua watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sisi tunasimama imara na tunasema ya kwamba haya mambo yote tunayakataa na hatutakubali. Hakuna wakati hata mmoja tutakubali ati damu ya watoto imwagwe, kwamba nchi ikikubali kusaini protocol fulani inakuwa ni sheria. Kwa hivyo wale ambao wataenda kuwa mkutano, msisaini vitu ovyo ovyo, muangalie vitu ambavyo vinahusu kuhifadhi familia, lakini sio kuharibu familia. Na tunasema ya kwamba sisi wenyewe tutakuwa na mkutano wetu wenyewe pale pale Holy Family Basilica ambao umekuwa organized na Kenya Christian Professional Fellowship, ambao tunafanya kazi pamoja nao, ambao utazungumza hayo mambo yote. Kwa hivyo tutakuwa pale. Kisha Alhamisi tarehe 14 tutakutana pale Uhuru Park ili tukaweze kutembea katika barabara za Nairobi na kuhisi watu na kuconvince, kutangaza ya kwamba huu ndio msimamo wetu kama Wakenya. Na mimi naamini hata nyinyi mko pamoja nasi. Na mimi naamini hata Wakenya wengine wako pamoja nasi. Tulinde nchi yetu, tulinde utamaduni wetu, tulinde imani yetu. Hiyo ndio tunasimamia. Tuache ukoloni ambao unaletwa kwa sababu ya pesa. Hiyo tumekataa. Asante sana, Mungu awabariki.
Swali lingine kidogo tu, mmepania kuweka mkutano mwingine mbadala. Je, pengine tunataka kujua mumepawa idhini ya kuweka mkutano huo? Na pili, kuhusiana na masuala ya maandamano, je, ni kutembea tu alafu basi ama kuna hatua nyingine yoyote zaidi yake?
Sisi mipango ya vile tutaweza kuwa pale Holy Family Basilica, hilo ni kanisa. Sisi hatuhitaji permit ya kukutana kanisa. Hata kwangu kwa kanisa yangu pale Deliverance Church Lang'ata ama Deliverance Church popote ama kanisa la huyu bishop na wengine it's not necessary. Hakuna, it's no need of getting a permit for us to meet. Kwa sababu tuliamua kufanya hivyo, tulikuwa nataka tuingie pale KICC, lakini tulipouliza tuingie kama viongozi wa kanisa, we were denied accreditation. So we figured the best thing is for us to have our own parallel meeting, na tutakuwa na watu wengi pale, hata nyinyi tutawaita msikie tutakuwa ukisema nini pale. Lakini kama vile tumesema hapo mbeleni, tunafurahia kwamba rais wetu ameongea kuhusu hili jambo, ametamka tayari. Pale bunge walisema Hata wao hawataki hiyo maneno ya homosexuality na abortion, kila kitu kichafu, hakuna kitu wataruhusu ijadiliwe katika bunge zetu.
Lakini nikiongezea, hii ni uchokozi wa hali ya juu, uchokozi wa hali ya juu. Kwa nini hawa watu wanakuja kutoa watoto wetu katika mpango wa parents, mpango wa wazazi, wapeleke mpango mwingine wa kuonyesha ngono? Mtoto anasaidika na nini na ngono? Mtoto anajua ngono? Mtoto wako anajua ngono wewe? Ni nini hii? Kitu gani tunaletewa hapa? Sisi nafikiri tumeletewa mambo ambayo hatujasikia na hatujaona. Kwa hivyo shida zao wakae nazo huko, na hata kama itawezekana, hata hiyo nini demonstration, tutaitisha OCPD, tumwambie we want to march even to the airport as they come. We tell them we don't need you here. This is wrong. We cannot continue like that as a nation. Tunaleta aibu mbele ya macho ya Mungu. Watoto wanafanya ngono, ukiona ni nini hiyo? Imefanyika wapi? Kama haifanyiki kwao, ifanyike kwao, kwetu hatutaki sisi. Yeah, we can't stop. We can't. Na kama itawezekana tutaenda hata huko airport waambie don't come here. That's the matter.
Kwa hivyo mkikutana nao waambie tunasema wasije.
Ambia wasije.
Thank you.
Don't need them.
Some of them are already here, but
Lakini hakuna maswali.
Kumekuwa na viongozi wa serikali wamesema kwamba wajumbe wameanza kuwasili, wajumbe kutoka mataifa zaidi ya 160, na serikali inasema kwamba hayo mambo ambayo mnasema yasizungumziwe, walishatoa hakikisho kwamba hayo mambo wale wageni wako na ruhusa ya kuja kufanya mkutano wao, lakini ikiwa watazungumza hayo mambo ambayo mnasema, sisi kama, nikimnukuu rais akisema kwamba sisi kama taifa hatutakubali kupokea mafunzo kama hayo. Sijui kama nyinyi mnasimamia wapi hapo, kwa sababu kongamano litaendelea.
Ni lazima liendelee kwa sababu we are part of the United Nations, na huu mpango ulikuweko, ila wamekuwa wakiutengeneza na maneno ambayo yafichwa mno. Hawataki kutokea na kutuambia kuna mambo ya homosexuality and gayism. Hawataki kutokea kusema ya kwamba wangelitaka kupunguza population yetu. Ni sisi tuligundua nyuma ya hii kitu kuna mambo ambayo haifai. Kwa hivyo serikali imekubaliana pamoja nasi, na sisi kanisa tumesema hatutaki hiyo maneno na hatutokubalisha kuuza urithi wetu kama Waafrika kwa hao wageni. Kwao wameshindwa kwa sababu wamekata uzazi kiasi kwamba population yao yadidimia. In fact, they cannot replenish their country because the birth per a woman is 1 point something. Kenya, kila jamii hapa mwanamke mmoja anapata watoto zaidi ya 3.8. So there is continuity. But for them, they don't have continuity. They messed up with their nation and they want to bring it here. Kwa hivyo tunasema hapana. For example, hii maneno ya gayism, pahali pameandikwa no entry. If you get in there, you are breaking the law. How comes a man can give his body to another man to enter in a place called no entry? That is madness. That is why we are saying no. Hata wanyama, hatujaona wanyama, mnyama mume na mnyama mwingine wakilala pamoja. Kwa hivyo waambiwe tuko macho, na tumeambia washirika wetu wasikubali, na tumeambia serikali isikubali. It should not sign those things. Mungu mwenye kutupatia mvua atatupatia pesa. Denmark wamekuja wakamwaga over 3 billion, wamepatia United Nations Population Fund kudhamini huu mkutano, kwa sababu wako na nguvu ya pesa, ndio wanaona wanaweza wakatuongoza. Hatutaki pesa zao. Kenya yetu tutaendelea, tutaweka maadili, tutaweka our culture and we shall grow strong. Watch this space. Africa will soon overtake those people. Kwa sababu the Bible says righteousness exalted a nation, yani inainua, utakatifu huinua jamii, lakini ukatili na dhambi ni chukizo kwa Mungu. Kwa nini Sodoma na Gomora waliharibiwa? Kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora? Ni kwa sababu walikuwa wasagaji, walikuwa watu wachafu, na Kenya tumesema la.
Haya, asante.
Thank you so much.
Thank you.
There's a media house that came.
ANIKA Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.